Pole sana dada, yaani sana pole, kwa sababu dada, taarifa ya kuumwa mimi nilikuwa nayo, sema mihangaiko ilikuwa mingi, na kama unavyoona tupo wawili kule, huyu akikaa mimi inabidi nikatafute ili mradi ture. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana pole, nafu samahani sana.
Usijali kakaangu, mimi najua harakati hizi. Kwa hata usijali wala nini, hata hivyo nashukuru kuja kuniona.
Ila dada yangu mimi nimekuja kukucheki, lakini hapa kikweli, yani mzigo ule niliochukua juzi bado ninao mpaka leo. Yani hapa shilingi 10 sina, nina simu tu. Kwa hiyo utanisamee.
Usijali kakaangu, hali ya sasa hivi inajulikana ilivyokuwa ngumu. Kwani kwa kila mtu hali ngumu, kwa hata usijali wala nini.
Ah, basi sawa.
Nini tatizo?
Wewe acha tu. Kama nilivyokuambia kwenye simu, sisi tumetoka kwa mganga.
Ndio.
Umeona, baada ya mdogo wangu kuanguka nikampeleka kwa mganga, kamcheki vizuri, ameonekana ana matatizo makubwa sana. Hata hivyo mimi nilikosea masharti.
Vipi sister, unaendeleaje?
Poa tu mdogo wangu, naendelea vizuri.
Da, jambo jema.
Kwani hujui mdogo wangu kanilianguka tena?
Umeanguka?
Ndio alianguka wakati tunaelekea sokoni.
Usiniambie wewe. Sasa sister, kwa nini kila siku naanguka anguka wewe tu mwanangu, afu wengine hatuanguki?
Na baada ya hapo kuna tatizo lingine kubwa sana zaidi ya hili.
Tatizo gani hilo?
Ndugu yangu. Kumbe mdogo wangu alikuwa na mpenzi wake.
Okay.
Na inasemekana kwamba huyo mpenzi wake familia yake yote ni washirikina.
Sijui mdogo wangu, yani hata sielewi tatizo nini, mitihani tu ya dunia hiyo.
Au umechukua kitu cha mtu wewe?
Kitu cha nani nawe tena umeanza?
Maana usije ukawa unaniimbia imbia hapa, wewe mwizi, wewe mwizi, kumbe wewe mdangaji, ushabeba mwanaume wa mtu huko.
Bwana nani nawe nimemchukua bwana nani?
Wewe haya, bora mimi mwizi kuliko wewe mdangaji.
Inasemekana kwamba wale ndugu zake wamemtupia kitu huyu mdogo wangu ambacho ndo kinamsumbua mpaka leo hii.
Mganga anasemaje?
Mgonjwa kashatibiwa.
Okay.
Kashatibiwa. Hivi ninavyokuambia yupo kule kwake kule.
Aisee, kwanza pole sana ndugu yangu.
Ndio hivyo ndugu yangu, nashukuru tushapoa.
Kwa sasa hivi mgonjwa hajapo kabisa.
Nashukuru Mungu kidogo anaendelea vizuri.
Basi fanya mpango tukamwangalie bwana.
Basi haina shida.
Au sio?
Pamoja.
Nakusubiri basi kidogo.
Poa. Dakika 5.
Siri nzito.
Bwana. Nishakaribia. Wewe ushafika hapa?
Kitambo sana.
Bwana.
Heshima yako brother.
Fresh. Vipi wewe unaendeleaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri tu kakaangu.
Au sio?
Pole sana mgonjwa.
Shapoa.
Kwa hiyo sasa hivi hali yako binafsi unajisikiaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri tu.
Aisee. Niambie ndugu yangu. Wewe umekuwa adimu sana wewe.
Fresh.
Okay. Upo pale nyumbani kwa bi mkubwa au sehemu gani?
Mimi nipo tu, nyumbani nipo, huku nipo, yani nipo tu. Kwa kaa kunguru, yani kuna muda nipo, kuna muda sipo.
Jao huyo. Jao sana huyo. Yaani mpaka umtafute sana ndo unampata huyo.
Sawa sawa. Basi mgonjwa, mimi baada ya kupata taarifa kutoka kwa kaka yako nikasema siwezi kurudi nyumbani bila kukuona. Nashukuru kama nimekuona na unaendelea vizuri, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli.
Nami nashukuru kuja kuniona, asante.
Sawa. Ndio. Japokuwa kabla sijaondoka nitakuwa na maongezi naye japokuwa dakika mbili tatu. Bila shaka tunaweza kutembea kidogo.
Yeah, naweza.
Dadangu, samahani kwa haya nitakayokuambia. Mambo aliyoniambia kaka yako yameniumiza sana kwenye moyo wangu. Kanihadithia chanzo kizima cha matatizo ambayo yanakupata. Nilikuwa naomba nikuulize kitu. Hivi yote aliyoambiwa yana ukweli?
Ndiyo, yana ukweli.
Okay. Basi nilikuwa nakuomba nikwambie kitu dadangu. Unajua dunia sasa hivi hata sisi hapa umri tuliofikia tungekuwa tunaendekeza starehe, natumai sasa hivi tulikuwa tushapotea. Starehe dadangu ina mwisho, na starehe ukizidi sana ina madhara. Leo hii naweza kusema kwamba hao watu ambao walikufumbua wewe macho, sio kwa mimi nahisi kwamba wale hawakuharibu, ila walitaka kukuonyesha kitu gani ambacho unataka kukifanya, na ndio maana akakwambia kwamba yule mwanaume ambaye unataka kukuoa wakakukataza naye. Sasa shughuli ya pita, je, ungepata magonjwa? Dadangu, roho yangu inaniuma, kuna mengine naogopa hata kufunguka kwa ajili yako. Nasikia ni mtu ambao unashinda klabu, unakunywa pombe, unabadilisha wanaume kama vile nguo. Dadangu, mbona kaka yako hayupo hivyo? Nini tatizo dadangu? Ni pesa? Na kama pesa dadangu, sema. Hiyo nimeumia sana kwenye moyo wangu. Bwana Kinazi.
Naam, naam.
Unavyoumia wewe na mimi pia moyo wangu unaumia sana.
Kweli najua nimekosea na kwanza naitia aibu sana familia yangu. Nawaahidi mbele yenu, yani haitojirudia tena iko kitu, yani akijirudi tena. Yaani mpaka naona aibu kuangalia kaka zangu. Mnisamee tu jamani.
Najma.
Be kaka.
Kwanza naweza kusema ni bahati kubwa sana imetokea mbele yako. Kuwa katika mstari ulionyoka. Achana na starehe ambazo hazina faida kwako. Naomba tulia.
Sawa kakaangu, mimi nimekusikia.
Kaka. Shikamoo kaka.
Marhaba. Mwanangu, nilikuwa sijakutambulisha. Huyu mimi ndo mdogo wangu huyu. Ile sana tokaga anaendaga shule ndio maana haonekani. Amekuja likizo.
Sasa huyu mimi kama namkumbuka kumbuka hivi. Kuna siku nilikutana naye alikuwa na dada yake Kinazi.
Kumbe je mshie kukutana wawili?
Ndio wewe?
Ndio.
Basi mimi ndo mgeni. Kumbe je mnajuana? Asa huko umetoka wapi?
Nimetoka pale dukani.
Nikajua umetoka kwa Juma hapo, unanijua mimi kakako. Sipenda kutoka kwanu wewe. Ningekulelwa. Wewe nenda nyumbani sasa.
Habari dada.
Safi vipi?
Safi, samahani kidogo.
Bila samahani.
Mambo.
Poa vipi?
Fresh.
Samahani dada. Kwa jina naitwa Mohamed. Ni muuza nguo maeneo hapa ya. Si unaitwa nani mwenzangu?
Mimi naitwa Queen Kidoti.
Nashukuru sana kufahamu. Sasa Queen, na nguo size yako kama zote. Yaani nyingi tu size yako na unaweza kapendeza.
Nguo zenyewe ziko wapi sasa?
Habari zenu hapo?
Ah, safi.
Salama salama.
Kwema.
Kwema.
Kwa hiyo nitakupataje? Eh? Wewe.
Vipi tena?
Umemuelewa?
Mimi sijamuelewa.
Mwanangu, oya. Mimi nahisi nina nuksi rafiki yangu. Yaani alikuwa anaingia, sasa sijajua anakaa wapi huyu mtoto.
Shikamoo mjomba.
Wewe Kidoti. Hem, njoo hapa. Ulikuwa unaongea nini na yule mwendawazimu pale?
Mwendawazimu gani?
Yule niliyokukuta naye pale.
Yule alikuwa anauza nguo, kwa alikuwa ananionyesha nguo.
Tayari ushaanza kujuana na wanaume, si ndio? Wewe una hela gani ya kununua nguo? Wakati nimekwambia mambo yote chini yetu sisi.
Sasa.
Mjomba, mimi nimekutana naye tu pale akanionyesha nguo, ndo vile ukanikuta naongea naye, maana alikuwa ananionyesha nguo, mimi si natokea sokoni.
Sasa wewe hapo una ugeni tayari ushaanza mambo ya ajabu. Sasa nakwambia vipi? Kabla hujaanza kumpa yule, inatakiwa uanze kunipa mimi kwanza.
Siri nzito.
Niko serious na ninachosema. Na uwe makini sana. Nakupa nafasi ya kujifikiria na nataka majibu haraka. La sivyo hapo unaweza kuondoka na masomo yenyewe nafutilia mbali. Ole wako nisikie kwa shangazi yako yale tuliyoongea pale. Mimi msimamo wangu uko pale pale. Na sitaki nisikie kwa shangazi yako na kwa mtu yeyote yule. Na nikisikia na kuchinjilia mbali.
Ah, niambie bro.
Safi kabisa.
Ah, nimekuona tangia kule na kuita bro, naona uko lesi kinoma.
Si unaona kazi yangu hii, na ukiangalia ndo kwanza mzigo nimechukua na mwingine upo humu. Kwa lazima kidogo nihangaike nao.
Ni kweli. Bro, bila shaka umepata taarifa zangu bwana. Naomba tusameane. Si unajua tena katika harakati za mjini hapa nini.
Ili mradi umelijua kosa lako na umekuja kuniomba msamaha, basi haina haja mimi kukuchukia. Mimi nimekusamehe na maisha mengine yaende.
Unasema kweli brother?
Ya, mimi si binadamu. Mimi binadamu bwana, nina pumzi bwana, lazima nisamehe na Mwenyezi Mungu kashasema kabisa usamehe.
Baridi mwanangu, maana nilikuwa na hofu kishenzi yani. Ila kama ndio hivyo, fresh. Mimi nikipiga mishe zangu hivyo, vidude kama hivyo mimi naokotaga sana. Nitakuwa nakuletea.
Hivi eh? Ah, basi sawa, sema hizi mimi nachukua kabisa kule, sio ambazo watu wamevaa, hakuna. Hizi
Mimi sichukui zilizovaliwa babu. Mwenyewe unanionaje kwanza? Na zama ndichi nakuletea mzigo au sio?
poa bwana, ngoja nikazunguke bwana.
Poa unyama.
Ah, poa.
Sema jiangalie brother.
Ah.
Sasa nakwambia vipi? Kabla hujaanza kumpa yule, inatakiwa uanze kunipa mimi kwanza. Mimi msimamo wangu uko pale pale. Na sitaki nisikie kwa shangazi yako na kwa mtu yeyote yule. Na nikisikia na kuchinjilia mbali.
Vipi mwanangu? Eh? Mbona uko hivyo? Kidoti. Nini shida mwanangu? Unaumwa? Eh? Mbona umekuwa hivyo? Unalia nini sasa? Eh? Unalia nini mwanangu? Tatizo nini? Hebu niambie. Hmm? Hebu niambie shida nini?
Hey, vipi tena hapa?
Nashangaa namkuta analia, namuuliza shida nini?
Mjomba vipi?
Haniambii.
Ah, atakuwa anaumwa huyu. Una tatizo gani? Ah. Nishaelewa. Huyu itakuwa karudisha kumbukumbu za wazazi wake. Kwa hiyo nahisi hata sio la kuliumizia kichwa. Fariji fariji tu taratibu taratibu. Wazazi hao.
Jinga huu. Kwa sababu juzi tu tumetoka kuzungumza hapa. Leo hii anafanya mambo ya kishenzi.
Nini tena mzazi? Kimetokea nini?
Yaani mimi ninavyokuambia hivyo, magodoro nimeshanunua. Unaona, viatu nimeshanunua, uniform nimeshanunua. Unaona, na vitu vingine vidogo vidogo tayari nimeshanunua kwa ajili ya maandalizi yake yeye. Alafu leo akwenda kunifanyia mimi hivi.
Umefanywaje mzazi?
Huyo mpwa wangu ambaye anatakiwa tumekaa juzi tu hapa, tulikuwa tunaongea hapa juzi tu. Leo hii naenda kumkuta huko mitaani anakumbatiwa tu na wanaume.
Hey, usiniambie.
Chizi yule.
Jamani, vitoto vya 2000 hivi.
Yaani unajua nina hasira. Nina hasira.
Usiwe na hasira mzazi. Kinachotakiwa sasa hivi utulie, ukae mtoto chini, umwelekeze jinsi maisha yanavyokwenda. Haya mambo atayakuta tu, asiyakimbilie. Usichukue hasira za karibu.
Mimi hapana. Kwa swala hili mwalimu, siwezi nikakubali kabisa, na pale nyumbani anahama.
Hasira ya sala mzazi. Mzazi, rudi. Rudi kwanza tuongee.
Yaani mimi huyu ananikera huyu. Huyu kwa tafsiri ya sasa hivi ndo tunaita wale wa malaya. Yaani wewe mtu unamkuta kule anashikwa shikwa, mara kashikwa hapa, mara kashikwa hapa, alafu mtoto wa kike. Na anajua kabisa yeye hapa ni nani. Kaja hata muda hana. Mara wanamfunua funua hivyo, wanamshikashika humu karibia na kiuno humu. Mke wangu, mimi sitokaa na mjinga kama huyu kwa sababu mambo mengi sana nayafanya kwa ajili yake, afu yeye ananiletea mimi habari za kijinga.
Sikiliza, hivi wewe mtoto una matatizo gani? Hivi wewe yaani huwezi kutumia akili zako kabisa. Mjombako kajitolea kutoa gharama zake zote akusomeshe wewe. Alafu wewe bado hata hutaki kujishikilia. Unapobebwa bebeka basi na wewe. Hey! Wewe mtoto aina gani wewe? Mimi nimeshachoka.
Shangazi, mimi sijafanya chochote shangazi.
Hivi mtu anatoa gharama zake ya kukusomesha alafu wewe bado unakuwa na nini? Unataka ufanyiwe nini? Sasa sikiza nikwambie, mimi hapa nyumbani kwangu siwezi kukaa na mjinga kama wewe, sawa? Tena usiye shukrani, usiyekuwa na shukrani wala fadhila. Sasa subiri nikuonyeshe.
Baba. Kelele!
Na nimesema ondoka. Haya, shika mkono wako nenda. Nenda, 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 toka, toka. Inuka nenda, inuka nenda. Haya, toka. Wewe siwezi kuishi na mjinga kama wewe. Toka nimekwambia mpumbavu. Nenda.
Mjinga huyo asirudi kabisa hapa.
Toka, toka, toka. Wewe mpumbavu nini wewe? Wewe mtu gani usiokuwa na fadhila wewe, ufadhiliki? Nenda bwana, kwenda huko.
Shangazi, niamua kunifukuza.
Nimeshasema ondoka. Ondoka, unataka kuniharibia mimi ndoa yangu. Unastiriwa, hutaki kustirika. Mwana aluta unampalamia ukuta wewe. Nyoo.
Mbavu. Iko ndo ulichokuwa nakitaka hiko.
Yaani mtoto gani usiofadhilika? Mtoto gani usiostirika?
Hana akili yule.
Mimi nimechoka bwana mume wangu.
Twende mke wangu, limeisha hilo.
Siri nzito,